Uingereza inadai kwamba mwezi huu Urusi imepata hasara kubwa sana na ni mwezi ambao Urusi imeathiriwa vibaya mno kivita dhidi ya Ukraine. Sir Tony Radakin amesema vikosi vya Urusi vimepoteza na takribani watu 1500 wamejeruhiwa kila siku ndani ya mwezi Oktoba pekee na kufanya idadi ya watu walioathirika kufika 700,000 tangu vita vianze mwezi Februari mwaka 2022. Urusi haikuweka wazi idadi ya watu waliofariki vitani, lakini viongozi wa masuala ya ulinzi wa mataifa magharibi wamesema kuwa idadi ya waliofariki mwezi Oktoba ndio kubwa zaidi hadi kufikia sasa. Hata hivyo, shirika la habari la BBC limeeleza siku ya leo Jumapili kwamba Tony amesema kuwa rais wa Urusi analipa gharama kubwa wakati huu huko Ukraine. Ameongeza kuwa Urusi inatumia zaidi ya asilimia 40 ya matumizi yake ya umma kwenye masuala ya ulinzi ambayo anasema ni unyonyaji mkubwa kwenye nchi hiyo. Lakini kulingana na Urusi yenyewe inasema kwamba uchumi wake umezidi kuimarika tofauti na mataifa ya magharibi. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kabla ya mkutano wa BRICS aliulizwa na waandishi wa habari juu ya uchumi wa taifa hilo na amesema kwamba raia nchini humo wanaishi maisha mazuri kuliko wale wanaoishi katika mataifa ya magharibi. Anasema uchumi wa Urusi umekuwa kwa kiasi kikubwa tofauti na mataifa ya magharibi ambayo wakati huu kama Ujerumani viongozi wake wameanza kuachia nafasi na kwamba uchaguzi utafanyika mwezi Januari. Wafuasi wa rais mteule wa Marekani Donald Trump wanasema kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky huenda akahitaji kuachia ardhi fulani ili kufikia upatikanaji wa amani. Hata hivyo, Sir Tony alisema kwa uthabiti kwamba washirika wa magharibi wamejitolea kuisaidia Ukraine kwa muda wowote vita vinavyoendelea. Lakini pia wengi wanasisitiza kwamba huu ni wakati ambapo Donald Trump huenda hawezi akatoa fedha wala silaha, na hivyo kama nchi za magharibi pamoja na NATO zitazembea, ni wazi Ukraine inaweza ikapoteza ardhi yake. Huo ndio ujumbe ambao Rais Putin anatakiwa kuelewa na uhakika kwa Rais Zelensky, alisema Sutton. Mapema wiki hii Putin alimpongeza Trump kwa kushinda uchaguzi mkuu na kusema madai ya Trump kuwa anaweza kumaliza vita ndani ya Ukraine yanahitaji kupewa kipaumbele zaidi. Hata hivyo, shirika la habari la BBC ambalo limeeleza juu ya haya juu ya mkuu wa masuala ya ulinzi wa Uingereza ambaye amesema Urusi ina idadi kubwa ya waathirika katika vita nchini Ukraine, haikueleza ni watu wangapi waliouawa licha ya kusema kwamba watu 700,000 wamepata majeruhi hadi wakati huu. Licha ya kusema kwamba watu 1500 wamejeruhiwa kila kukicha, lakini haikuelezwa wazi kwamba takwimu hizi zimepatikana vipi. Wachambuzi wengi wameelezea juu ya kauli ya mkuu wa masuala ya ulinzi wa Uingereza kwamba anatumia propaganda wakati huu ili tu baadhi ya mataifa ya magharibi yaweze kuamini kwamba watakuwa na uwezo wa kumpiga Bwana Vladimir Putin na kwamba watakuwa na uwezo wa kuweza kupambana na jeshi la Urusi, hasa wanapofikiria kwamba pengine Donald Trump anaweza akaondoa misaada pamoja na fedha. Tangu vita vimeanza ni Marekani pekee ndio ilikuwa ikitoa fedha nyingi katika vita hivyo. Kwa hivyo inaelezwa kwamba hizi huenda zikawa ni propaganda za Sir Tony Radakin, mkuu wa masuala ya ulinzi wa Uingereza, ambaye anaona pengine hatakuwa na nafasi katika kuisaidia Ukraine na hivyo kutengeneza mjadala mwingine ili tu mataifa ya magharibi yapate nguvu ya kuisaidia Ukraine. Nawe una nafasi ya kulike, lakini pia unaweza juu ya kauli ya mkuu wa masuala ya ulinzi wa nchini Uingereza Sir Tony Radakin. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.